Wapate Bwana yale ambayo Mungu umekusudia katika maisha yetu. Hakika Mungu, tuna kiu na wewe, tuna njaa na wewe. Utuhudumie e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ninamshukuru Mungu tena kusimama mbele yenu. Namshukuru Mungu kwa sababu ya Baba Bishop ambaye tena ameniamini na akanipa nafasi tena kusimama mbele yenu. Hapa tunaye baba mzuri mno. Hapa tunaye baba mzuri mno anayejua kutulea vizuri, anayejua kusema ukweli, na anayejua kukemea pale ambapo mtoto anaenda ndivyo sivyo. Ukweli ni kwamba kuna ulezi wa aina tofauti tofauti katika ulimwengu huu, katika dunia hii. Kuna watoto wengine wanalelewa kama mayai. Kuna watoto wengine wanachukuliwa kidogo, yani kama unavyochukulia, sijajua kama nini. Yaani haguswi mtoto. Haguswi. Lakini hapa tunalelewa vizuri kwa ajili ya kuwa watu wazima walio na maarifa na hekima baadaye, wanaojua kulea, maana tunavolelewa hata na sisi baadaye tutalea. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie. Kwa hiyo tuna baba mzuri hapa anayejua kutuelekeza vizuri. Mtu tu ambaye hana akili timamu ndio anashindwa kuelewa ulezi wa baba wa nyumba hii, lakini nahakikisha kwamba tunalelewa vizuri mno. Haleluya. Lakini leo tunaenda kujifunza somo nzuri. Bwana sema uwe mtendaji wa neno. Uwe mtendaji wa neno. Kitabu kile cha Yohana, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 hadi 25. Naomba mama uchukue maiki unanisomea. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 hadi 25.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 hadi 25. Neno la Mungu linasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikilizaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Amina.
Tuna mwaka huu, kumbuka ni mwaka wetu mzuri wa kibali, kizazi cha Bwana na faraja. Niwe radhi, maana huwa Kiswahili kinanisumbua kwenye Z na S. Ukisikia tu hivyo vumiliana nami. Ni mwaka wa kibali, kisasi cha Bwana na mwaka wa faraja. Na kwa hilo tumepata mafundisho toka tuliopata kauli mbiu ya mwaka huu, mafundisho tofauti tofauti. Na mafundisho pia yaliyotangulia kwa wiki iliyopita ni kama majuma mawili au na zaidi. Tunafundishwa swala la utoaji, ambalo swala la utoaji ndio taasisi au jambo ambalo Mungu amelianzisha yeye.
Kwanza kwake ni pale alipomtoa mwanawe pekee kwa ajili ya ulimwengu ulio katika maisha ya giza ya dhambi. Na tukafundishwa sana kwamba namna ya kumtolea Mungu katika mali zetu, namna ya kujitoa kwa Mungu, namna ya kumpendeza Mungu katika suala la utoaji, na tukafafanuliwa. Sasa je, tumeitendea kazi yale ambayo tumefundishwa? Kumbuka kwamba tukitaka kaa katika maisha ya kibali mwaka huu, ukitaka Bwana atutetee dhidi ya maadui, ukitaka uishi katika maisha ya faraja, hauwezi kukwepa kuwa mtendaji wa neno. Maana haya yote tunayofundishwa ni namna ya kumpendeza Mungu, ili Mungu aachilie yale tunayohitaji kwake. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa lazima tu uwe mtendaji wa neno. Mwanafunzi ili afaulu lazima atende yale ambayo mwalimu anamfundisha. Mwanafunzi akiwa mzembe darasani kamwe hatakaa faulu yale ambayo mwalimu anayafundisha. Kwa hiyo ili ufaulu, upige hatua, ili wewe ufike mahali wa mwalimu kwa ajili ya kuwafundisha wengine, kuwaelekeza wengine, lazima tu uwe mtendaji wa neno. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tusiwe wasikiaji tu, na ndio ugonjwa unaokumba wengi, isiwe JTCC. Hata sasa mwaka huu ambao tunataka mambo mazuri makubwa Mungu afanye, Mungu atende, basi usiwe msikiaji wa neno. Wengi wanakuwa wasikiaji wa maneno, wengi wanakuwa wanaoshiriki kusikia au kuona mambo mengi, lakini wewe uwe mtendaji tu wa neno. Bwana Yesu asaidie sana. Maandiko yanasema kwamba usiwe mtu wa kujitazama kwenye kioo alafu baadaye unasahau unaondoka. Usiwe mtu wa kukaa mahali wa kuunga mkono yale ambayo yamkini unasikia wale ambao unazungumzwa na kudili kusema amen, alafu utendaji unakuwa mdogo. Sura yetu asilimia kubwa ipo katika maandiko haya, Mathayo sura ya 21 mstari wa 28 hadi 30. Sura ya wengi wapo hapa.
Mpaka 30. Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, nenda bwana.
Naenda.
Naenda bwana. Asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda.
Ipo kwa huyu kijana sasa, yule wa kwanza ambaye alisema Bwana nitaenda kama ulivyonituma, alafu matokeo yake haendi. Tofauti wachache sana ambao wapo wana sura kama huyu wa pili ambaye anasema siendi, lakini baadaye akatubu akaenda. Wengi wanasema nitafanya, wengi wanasema amen, tuko pamoja, lakini matokeo yake unaachia hapo hapo. Usifikiri kwamba utakuwa mtu wa tofauti. Usifikiri kwamba utapiga hatua katika maisha. Kubwa kanisa la Dar es Salaam ama maeneo tofauti tofauti ni watu wanaosikia sikia kwenye vyombo vya habari, wanasikia, wanahubiriwa, wanasikia, lakini utendaji ni mdogo. Matokeo yake anatokea mtu ambaye anatanga tanga, hana kituo maalum. Leo hii yupo pale, kesho kutwa yuko hapo, yuko mkoani, yuko Dar es Salaam, yuko mkoani, yuko maeneo tofauti tofauti, kwa sababu ni mtu ambaye hajajijenga, hajajijua kwamba yeye ni nani. Matokeo yake anazurura zurura, na mzururaji matokeo mahali hata kunena makanisa tofauti tofauti ni laana. Mtu ambaye sio mtendaji wa neno, matokeo yake anakuwa mtu ambaye analawama kila leo. Bwana Yesu asaidie sana. Haleluya. Kwa tutende yale ambayo tunayafundishwa.
Ukitaka kupiga hatua mtu tofauti lazima utende. Ukiambia mtoaji lazima utoe. Ukiambia ufanye hivi lazima ufanye hivyo, ili uwe mtu wa tofauti. Maana hauelekezwi mabaya, hauambiwi kwamba nenda kwenye magenge ya uharibifu. Hapana, unafundishwa namna ya kukaa vizuri na Mungu. Ili Mungu akuone lazima ujionyeshe kwa Mungu. Ili Mungu akuone lazima ukae kwenye nafasi ambayo Mungu amezoea kukaa. Mungu amezoea kukaa katika hali safi, katika utauwa, katika kumcha Bwana, katika kutenda yale ambayo tunafundishwa, katika hema, katika ibada kama ulivyokaa. Mungu anapendezwa maeneo kama hayo. Lakini ikiwa leo uko hapa, kesho pale, kesho kule, utakuwa mtu ambaye hana makao, na mtu ambaye hana makao lake halipo. Tuangalie mambo manne ya muhimu zaidi. Yapo mengi, lakini tuangalie hayo. Mamoja, tuangalie mfano wa utendaji. Kutoka sura ile ya 36 mstari wa 3, alafu Mwanzo sura ya 24 mstari wa 61. Mfano wa utendaji.
Nami nilimtokea Ibrahim na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Rebeka akaondoka na vijakazi wake, nao wakapanda juu ya ngamia wakamfuata yule mtu, naye huyo mtumishi akamchukua Rebeka akaenda zake.
Bwana Yesu atusaidie. Musa alivyotoa maagizo ambayo Mungu amempa kwamba ni kipindi cha kumjengea Bwana hema, akawapa kwa watu wa Mungu kwamba ni kipindi hiki ni kipindi cha kumjengea Mungu hema. Na hao watu walipokea kwa furaha, kwa sababu waliona umuhimu kweli wa kumjengea Bwana hema, na wakachukua hatua, wakatoa, maana tayari waliona umuhimu na akaona umuhimu kwamba ni lazima tufanye hivi ili kumpendeza Bwana, lazima tutii yale ambayo Mungu anatuelekeza. Na maandiko yanasema huko, endelea kusoma mpaka huko chini, kwamba walitoa mpaka Musa akamwambia sasa yatosha. Huo ni mfano wa utendaji. Pale Mungu alipomwambia Musa kwamba waambie watu yatosha, na maana Mungu amefurahia muitikio huo. Na kwa kuwa Mungu amefurahia muitikio huo, hajawaacha hivi hivi. Lazima amenoti kwamba hawa watu nimetoa maelekezo na wakatimiza. Hajaachwa hivi hivi. Bwana amefanya makubwa katika maisha yao, kwa sababu walitii na kutekeleza yale ambayo Mungu aliyanena. Na mwanzo tumeambiwa kwamba Ibrahim alitoa maelekezo kwa Eliezeri kwamba nenda ukamwolea mwanangu binti katika ndugu zangu, usioe hapa kwa Wakanaani na makabila mengine, nenda ukamwolee kijana wangu Isaka binti katika ndugu zangu. Na akachukua maagizo hayo, akaamua kuifanyia kazi kwa ukamilifu na kwa uaminifu, na akaenda akafunga safari, akaenda mpaka kwa ndugu zake na akamwolea kijana binti, akamfurahisha Mungu pamoja na moyo wa Ibrahimu. Bwana Yesu asaidie sana. Ni mfano wa utendaji, ni mfano wa utendaji. Tujifunze kwa hao, na yapo mifano kadha wa kadha, lakini haya mawili tu nimekuonyesha kwamba siri kubwa ama mafanikio au ushindi uliopo katika utendaji. Tunaelekezwa kama ni kipindi cha ujenzi, na tukaambia pia kipindi cha uinjilisti. Tukaambia kwamba baba amebeba moyo katika maeneo haya zaidi mawili. Yapo mengi, lakini amesema kwanza ujenzi, lakini namba mbili uinjilisti. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Jiulize jambo moja kwamba unaonaje katika familia yako au katika watoto wako, unatoa maagizo kwamba fanya hivi na hivi, alafu watoto wanakuwa tofauti. Lazima utajisikia vibaya.
Ikiwezekana unatafuta namna ya kufanya kwa ajili ya kumuonyesha kwamba huyu ulichokifanya sio sahihi. Mungu anafanya vitu vingi katika maisha yetu. Mangine pia ukiona mambo hayaendi, ujue kwamba kuna jambo ambalo halijakaa sawa sawa, hatujamfurahisha Mungu. Ukiona kuna tunalia kila mwaka, tunalia tunataka jambo fulani, ujue kwamba kuna jambo ambalo hatujafanya vizuri. Kwa ili tumfurahishe Mungu, tutende neno. Ili Bwana afurahie maisha yetu, tutende neno. Bwana atusaidie sana. Utafanyaje ili uwe mtendaji wa neno? Tii maagizo unayopewa na kiongozi wako. B, heshimu maagizo unayopewa. C, usisahau maagizo. Kumbuka. Uwe na kumbukumbu. Usiwe mtu wa kujiangalia kwenye kioo alafu naondoka. Bwana Yesu asaidie sana. Ili uwe mtendaji mzuri wa neno, uwe mtiifu. Tii. Alafu heshimu yale maagizo ambayo unapewa. Usiadharau. Usione kama nitafanya baadaye, nitafanya kesho. Usijilimbikize limbikize, itakushinda. Unaposikia hapo, chukua hatua. Unaposikia hapo, chukua hatua katika mazingira yoyote inayoruhusu na isiyoruhusu, lakini chukua hatua. Endapo ukichukua hatua, Mungu yupo pamoja na wewe. Mungu hatakuacha. Hata kama mazingira unaona kwamba hakuruhusu, lakini jitahidi tu kupiga hatua, kwa sababu tayari una utii ndani yako, umeiheshimu. Basi chukua hatua katika mazingira yoyote. Jina la Bwana libarikiwe. Usisahau, maana ukisahau umeharibu. Haleluya. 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 Ukifanya hivyo basi kwako kutenda itakuwa rahisi. Hautapitwa. Utakuwa ni mtu wa utendaji tu endapo ukiwa mtii, endapo ukiheshimu yale ambayo unaelekezwa na ukijitahidi kuweka kumbukumbu, usisahau, basi utakuwa ni mtu katika unayetenda kila ambacho unafundishwa ama unaelekezwa. Lakini kuna madhara ya kuto kutenda. Na hapo uwe makini, kuna madhara makubwa endapo hautendi yale ambayo tunafundishwa au tunaelekezwa. Mathayo sura ya 7 sura 26 hadi 27.
Sura ya 7 mstari wa 26 mpaka 27. Neno la Mungu linasema, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. 27 Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Bwana Yesu asaidie sana. Kwa na maana basi usipokuwa mtendaji wa neno, usipozingatia yale ambayo tunaambiwa, usipokuwa mtii, usipoheshimu yale ambayo unaelekezwa, ukisahau, usipoweka kumbukumbu yale ambayo unafundishwa, basi wewe utaanguka na anguko itakuwa ni kubwa zaidi. Ninaposema anguko ni anguko. Anguko na maana kila utakachokifanya hakiinuki. Kila utakapopiga hatua hautembei. Kila ukijitahidi kutafuta upenyo haupenyi. Kila ukijaribu kutafuta ushindi hakuna ushindi, kwa sababu umeadharau, umeasahau, haukuyatii yale ambayo unafundishwa. Sauli akaambiwa, nenda ukawaangamize wote, usibakize chochote. Nenda ukawaangamize wote, usiniletee kitu kinono, kaangamize yote. Alichokifanya yeye, akatafuta vile vitu vinono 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 vinono, akaleta, akifikiri kwamba anampenda Mungu zaidi, kwa anadai kwenda kumtolea Mungu dhabihu, lakini Mungu amemwambia kwamba ukaangamize vyote, usibakize chochote. Anguko la Sauli likawa kubwa zaidi. Alikuwa mfalme, hakusalia tena katika ufalme. Alipoteza ufalme, na si tu kupoteza ufalme, mpaka na mauti, na watoto wake Hakuinuka tena katika kiti cha ufalme kwa sababu baba yake aliharibu. Kwa hiyo tuwe watendaji wa neno. Haleluya. Haleluya. Ni kama nyumba iliyojengwa juu ya mchanga, ama mafuriko ilipokuja ikapiga nyumba, haikusalia, ikadondoka. Haleluya. Kwa tuwe watendaji wa neno. Ukitaka kupenya basi tenda neno. Ukitaka kushinda tenda neno. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Faida ya utendaji wa neno. Kumbukumbu 28. Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza pekee.
Sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
Bwana atusaidie. Bwana atakutukuza juu ya mataifa. Ukiambia kutukuza juu ya mataifa, kutukuzwa juu ya mataifa, na maana ni mtu aliyeheshimika, ni mtu aliyebeba kibali, ni mtu aliyefarijiwa. Bwana atusaidie. Kwa kile utakapogusa inatiki. Ukijaribu kufanya hili inaenda. Useme ngoja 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 niuze angalau niguse upande wa matunda ama duka ama chochote, inatia hasara tena, kwa sababu umeshakuwa mtu mtendaji wa neno, na maana tayari umeshakuwa connected na Mungu, umeshikamana na Mungu. Na maandiko yanasema kwa aliyeshikamana na Mungu amgusaye amegusa mboni la jicho la Bwana. Ulinzi wa Mungu iko juu yako, upenyo ipo juu yako, maana tayari wewe tayari ni mtoto wa Mungu, ni mtoto mtiifu, mtoto anayeheshimu maagizo, ni mtoto anayetunza kumbukumbu. Akiambiwa fanya hivi anafanya, akiambiwa nenda huko anaenda, akiambiwa changia ujenzi anachangia, kama ni kipindi cha uinjilisti anafanya, ukiambiwa kwamba basi wewe mtoaji anatoa. Wewe tayari mtu ambaye unaheshimika na umejitengenezea mazingira ambayo kila mtu anatamani kukuona, kila mtu anatamani kukusikia, na maana mataifa mbalimbali wanatamani kukuona mtu kama mwana JTCC. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu mwana JTCC ni mtoto ambaye anaelekezwa, anatii maagizo, ni mtoto ambaye anaheshimu maagizo ambayo anapewa. Huyo mtu atakuwa na heshima juu yake, huyo mtu atakuwa ni mtu ambaye anatetewa. Kile utakajaribu kumgusa, sema usimguse huyo, maana huyo hana hatia, huyo hajakosa lolote. Mtumishi mmoja akasema kwamba nikasababisha ajali, lakini watu wote wakanizua kwamba huyu huwa sio kawaida yake kusababisha ajali. Ni mtu mwema, ni mtu mtiifu, ni mtu anaelekeza, ni mtu mwema huyu, usimguse. Kwa hata maadui watakutetea. Haleluya! Maana tayari kibali cha Bwana ipo juu yako. Mataifa mbalimbali watamani kukuona, watamani kukuona kwamba mtu wa namna gani huyo. Mwana JTCC ni mtu wa namna gani? Mwana JTCC ni mtu wa namna gani huyo? Mtu ambaye anaambiwa atoe anatoa. Mtu ambaye amejitahidi kusimamisha jengo kama hili. Natamani nimuone huyu mwana JTCC, na maana ni mtu ambaye anaelekezeka. Haleluya. Haleluya. Kwa kuna faida ya wewe kuwa mtendaji wa neno. Kuna faida kubwa ya wewe kuwa mtendaji wa neno. Kipindi cha njaa hautapitia njaa. Kipindi cha watu kunungunika, wewe tamani utabaki kujifariji kwa sababu tayari uko na Bwana. Kipindi cha masononeko, kipindi cha njaa kama kipindi cha Isaka, ni kipindi ambaye yeye ana mashimo ambayo baba yake amechimba. Kuna ukame lakini kuna maji, kuna maji ambayo tayari baba yake ameandaa, kwa sababu ni mtu ambaye tayari ameshashikamana na mbingu. Haleluya. Bwana atusaidie. Kibali unahitaji, basi uwe mtendaji wa neno. Unataka Bwana akutetee, basi ushikamane na Mungu. Unataka faraja na pasipo aibu, basi shikamana na Mungu. Mungu hatakuacha. Haleluya. Mungu hatakuacha, atakuwa pamoja na wewe. Kubali tu kushikamana na baba huyu. Kubali tu kushikamana na bishop. Anatupeleka mahala pazuri.
Hatudumbukizi shimoni, anatupeleka mahala pazuri. Hatudumbukizi pabaya, anatupeleka mahala pazuri. Lengo moja pia tukae kifuani mwa Ibrahimu. Lengo moja kuwa pia tukae tukamwone Elia, tukamwone Daudi siku moja, tukamwone tukakae kitu kimoja na akina Daudi na akina Ibrahim, kwa sababu umekubali kushikamana na Mungu. Si hapa tu, utavuna zaidi na kikubwa zaidi kuingia katika ule ufalme wa mbinguni. Haleluya! Hatupotezi muda, hatupotezi muda, hatuna pa kupoteza muda. Hapa kuna wasomi tofauti tofauti hapa. Hapa kuna wasomi tofauti tofauti. Hapa kuna watheolojia hapa. Hakuna mtu ambaye yuko tayari kupoteza muda wake. Na maana amejihakikishia kwamba huyu Yesu ni wa thamani katika maisha yetu. Amejihakikishia kwamba kuna ufalme wa mbinguni. Ndio maana tunafundisha kung'ang'ana na huyu Yesu ili siku moja tufanyeje? Tuingie mbinguni. Haleluya. Haleluya. Kwa ujue kwamba kuna faida, sio hasara. Sio hasara. Kuna faida kwa kubali kulipa gharama. Kulipa gharama uwe mtiifu. Kulipa gharama, heshimu neno. Kulipa gharama, jitahidi kuweka kumbukumbu sawa sawa. Ili siku moja ukae mahala pazuri. Ili siku moja uheshimike. Daudi alianza mtu wa kawaida kawaida. Kawaida kawaida. Akatembea katika kawaida kawaida, lakini mtu aliyenyenyekeza vizuri katika kutenda neno. Aliyejibidiisha katika utendaji wa neno. Akavumilia jua, akavumilia mvua, baridi na mazingira yote. Hapa tulipo mpendwa, katika mwanzo wetu huu, ujue kabisa kwamba kuna kuvumilia upepo katika hali ya ushwari, jua, mvua, kuna kuvumilia. Lakini kubali tu, utakuwa mfalme na utakaa katika kiti kimoja na mfalme kama Daudi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Tusimame.
Ya kufanya kuyatendea kazi yale yote ambayo tumefundishwa, yale yote tumeelekezwa.